Sasa kwa heshima naomba nimwalike kiongozi wa chama cha DAPK, Honorable Eugene Wamalwa, karibu sana.
Thank you, Jim. Asante. Thank you. Nyasaye ber seche duto. Erokamano. Familia ya Jaramogi ikiongozwa na our big brother Senator Dr. Oburu Oginga, Mama Ida na waombolezaji wote ambao wamefika. Tuko hapa kuleta rambirambi zetu kwa familia ya Odinga. Kwa familia ya Jaramogi, ni juzi tumekuwa na pigo kubwa sana kupoteza the doyen himself, the enigma, Baba Raila Amolo Odinga. Tulikuja hapa kuomboleza nanyi, wakati tena tumesikia hata machozi yenu hayajakauka, tena mmepata pigo lingine kupoteza Beryl, msichana wa Jaramogi Oginga Odinga. Tukasema hatutawacha familia ya Odinga msisimame peke yenu, na leo tumekuja hapa kama marafiki wa hii familia kusema poleni na pole sana. Familia ya Wamalwa na familia ya Odinga tumekuwa marafiki kwa muda mrefu. Wakati tulipata pigo tukapoteza hayati Wamalwa kijana, Raila Odinga aliongoza familia ya Jaramogi kuja kwetu hadi kule Kitale. Walikuja na ndume nyingi sana, wakatupanguza machozi. That was 2003 when we lost Mike. 2006 wakati tunasherehekea mwaka mpya, tukapata pigo lingine kupoteza ndugu yetu Majani Wamalwa. Nakumbuka ilikuwa tarehe 2, tukaongea na Mheshimiwa Raila akasema niko nyumbani na familia, we are celebrating the new year but I'm coming to Kitale. Raila alitoka hapa Bondo akaja hadi Kitale kulia na sisi. When we lost Yvonne Nambia Wamalwa, Raila came again. Ndio sababu nilisema siwezi kaa kule na familia ya Jaramogi naomboleza nikose kufika hapa. Naleta salamu na rambirambi za familia yote. Poleni sana. Kwa niaba ya chama cha DAP Kenya, DAP tumekuwa partners wa ODM tukiwa kwenye Azimio. Tunaleta pia rambirambi kwa party leader wa ODM, my big brother Oburu Odinga. Tunasema pole na tumekuja na rafiki mkubwa sana wa Raila Odinga, Mheshimiwa Daktari Stephen Kalonzo Musyoka. We are here on behalf of the United Opposition of Kenya to stand with the Jaramogi family na kusema poleni sana kwa msiba huu. Vile vile, we wish you well, our big brother Oburu, leading the biggest party in Kenya, ODM. There is a lot of responsibility on your shoulders. Sisi ujue ya kwamba kule ambako tuko as United Opposition, we are friends of ODM, we are friends of Baba. Ujue ya kwamba kule uko na marafiki wapya. Waswahili wanasema usiache mbachao kwa msala upitao. Know that if anything happens and you want to look back to where your friends are, you can count on Stephen Kalonzo Musyoka, you can count on Wamalwa. Tuko pamoja. Nasema asanteni, poleni, na yale ambayo umeguzia juzi, we heard you speak about the NADCO report. Three of us are here who are members of NADCO, Opiyo Wandayi, Kalonzo Musyoka and I. Kuna yale ambayo tulitaka kwa NADCO hayakukamilika. Cost of living, some of us did not sign the report. Lakini kuna yale baba alipigania sana, haswa haki, justice for the victims, vijana wetu wa Azimio waliouawa kwa maandamano ya Azimio ya 2023, vijana wetu Gen Z waliouawa kwa maandamano ya 2024 Finance Bill. Over 200 youth, many of them from Nyanza, lost their lives, Nairobi na kwingineko. Tunakuunga mkono Mheshimiwa Oburu ukisema ya kwamba the NADCO report na haswa justice for the victims iweze kutendeka. Mahakama yametupilia mbali mambo ya ile kamati ya Profesa Makau Mutua, na sisi tulisema na Kalonzo, let us follow the constitution and allow the institutions to work.
Including the Kenya National Human Rights Commission, to do justice for all victims waliouawa na polisi wa Kenya. We stand with you, tuko pamoja, nind gi kwe Nyakang'o.
Asante sana, Eugene. We appreciate your condolences. Now it is my privilege and honor to invite His Excellency Kalonzo Musyoka, Senior Counsel and Party Leader for the Wiper Party. Karibu.
Thank you. The family of our sister Beryl, fellow mourners, and the church, watu wa Siaya, Wakenya wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye ber. And all the time. Thank you. Jethuro Unti. Thank you. Nilifunzwa hiyo na Mawathe, mjumbe wa kule Embakasi. Sasa kuna shida. Tumekuja hapa kwa sababu roho zetu zina uzito mkubwa kwamba siku tu 40 baada ya kumwaga ndugu yetu Raila Odinga, tena tuko hapa. Uzito huo unasikika sio tu na jamii hii ambayo inaongozwa na ndugu yetu mkubwa Senator Oburu, kiongozi vile vile wa ODM. Historia yangu na familia hii ilianza hata kabla ya kujuana na Raila, kwa sababu huyo dada amelala hapa, Beryl, alikuwa kwa darasa moja na mimi katika chuo kikuu cha Nairobi. Ingawaje niliona alizaliwa March na mimi nikazaliwa December. Kwa hivyo correct age mates. Lakini tuliona kwamba style yake pale kwa law school ilionyesha kwamba kuna malezi bora sana, kwa sababu ya kuonyesha kwamba yeye ni msichana wa Jaramogi. Hatukujua hiyo. Mimi tulimaliza hicho kipindi bila kujua Beryl is actually the daughter of the vice president. She was at ease with us. Na pia imejulikana she loved dancing. My sister, Dr. Sally Kosgei, who is in this audience, was her dancing mate. We have heard that, even when they met later in Zimbabwe. Huyu dada alikuwa mshupavu. But you know, Senator Kajwang', was it you who challenged us? Where were we? Do you think the likes of Kalonzo had any chance when it came to having a date or something with the vice president's daughter? At the end of it, after all, we have heard from our sister Ruth, when they were together, they also behaved like royalty. Kwa hivyo mimi had no chance and I never even tried. But we thank God that we were able to serve together. And this sister has served the African continent. Ukiangalia hata kulikuwa na picha akiwa na president wa Zimbabwe. Our sister went on to specialize in urban planning. And I know that Beryl's conviction was we should come up with cities that are world class. And never mind some of our colleagues talk about making Kenya Singapore or whatever. We have to begin with getting things right, to get the city of Kisumu, the city of Nairobi, city of Nakuru, city of Eldoret, the city of Mombasa, being planned in a manner that they will accommodate what Kibaki and us and Raila Odinga called Vision 2030. Kwa hivyo mambo haya dada yetu huyu amechanga pakubwa sana, amechangia uwezo hata kidemokrasia. Mimi ndio peke yangu ambaye sio wa familia nilikubaliwa nikaandika my condolences and reflecting on who Beryl Achieng Odinga was.
Very quiet, very purposeful, very, very powerful in her thinking and in her demeanor. And I knew all the time, miaka hii yote ndugu yangu Raila na mimi tumeteseka na uongozi mbaya. Kumbukeni hiyo yote hiyo, including kuibiwa kura, tunakimbia kujificha huku vichakani South Africa, tukiamini kwamba ndugu yangu Raila atakuwa angalau rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mambo haya sitaki niyaongee leo kwa sababu tumeambiwa kwamba tuangazie haswa kitendo ambacho kimetuletea hapa. Lakini hivi karibuni mimi nitazungumza juu ya Kalonzo na Raila Odinga. Nitazungumza ili kwamba niongee initoke. Si namna hiyo? Nitaiongea initoke. Kwa sababu mimi sitavumilia nione jamii ambayo imedhulumiwa miaka yote. And I was thinking myself, through the efforts of my brother Raila Odinga, we were going to get justice for every community. Kumbukeni, I say the era of political assassination. Hapa imekuwa hapo kwamba our sister was actually working with us after the killing of J.M. Kariuki. And I remember George Opiyo was with us in the university. And he was saying, Kenyans, you, you, you and me, we have to rise up and do something. Our brother Jim Orengo was our hero. He had actually moved on to the Kenya School of Law. And we held there, we held as university students the government of the time. We held them to account. So, ndugu yangu Raila akilala, anajua kwamba amewacha ndugu zake ambao hatakubali Kenya iingie katika siasa za shutuma na uharibifu na kutokuwa na hali ya demokrasia. Huyu ndugu huyu George Opiyo, I mean not Opiyo, Wandayi, tulikuwa na yeye katika NADCO. Our brother Eugene, I think had your reason not to sign. I was just talking to Wandayi. He didn't sign the final report of NADCO. But one of the things we said, kwamba wale watoto waliuawa in 2023, over 73 of them, wengine tuliwazika hapa Siaya, wengine upande wa Machakos na kwingineko, hata kabla ya agency in 2024, ni lazima watoto hawa walipwe ridhaa. And Mheshimiwa Wandayi, my cabinet friend, you know that I'm waiting to see justice done. Because Raila na mimi karibu tuuawe na Martha Karua in 2023. And our people died. So we cannot, and I knew that that was in the DNA of our sister Beryl. So tusije tukakumbatia vitu ambavyo vitakuja kudhulumu the values. I think is one of the family members who spoke of the values of the Odinga family, the values of the party ODM and the Wiper Patriotic Front. As we speak here, Kajwang, the reason you are who we are in the Senate, and you have Senator Wambua as, I think, deputy to who? To Madzayo. And then we have Mheshimiwa Mbui being deputy to Junet. Junet used to be the whip. Because we are living the spirit of the values that this opposition movement meant to correct the governance structure of this country. Our brother, Daktari Oburu, the other day I claimed that I have a little authority over your spiritual organization, that I'm a bit of your godfather. Because when you were celebrating your birthday, I came here and we spoke openly. My brother Raila spoke openly. And recently when I came to mourn with our sister, Mama Ida, we spoke openly. Sasa Kenya haiwezi kuwa nchi nyingine. Ni lazima tujizoeze kwamba our brother Raila, our sister here, stood for open governance and true democracy and detribalized country. How I wish, and Kajwang, you really moved my heart when you said you had hoped that in the years past, we would have come here to celebrate differently. What a celebration to have seen Raila Odinga being sworn in as the President of the Republic of Kenya. But what happened? Wenzangu, nikamilishe. What happened? Tutaulizana maswali haya. I said myself, General Ogolla was taken out.
A member of this community. I still stand by that statement. We are going to have to interrogate every circumstance so that as men and women, brothers and sisters in Luo Nyanza, in every part of the country, we will be led by the Raila vision. Never, never betray what our brother Raila stood for. And therefore, that is my mission to you, Ndugu. As you do your broad-based arrangements, we have no problem. Raila left you at that. But also Raila said, up to 2027, fine. Up to that time, tutaongea hayo mengine Kajwang. And I will tell you, because 15 years with brother Raila Odinga was not just a joke. It was a very deep relationship, a relationship anchored on the democratic values of our country and the future we wanted to bequeath to our young citizens, including our agencies. Therefore, sio jambo la mzaha tuone kama tunaweza tu hivi hivi tu rearrange namna hii bila kuulizana, wewe uliua watu wangapi, uli knock out nani, kwa nini ukaumiza jamii? And I will be there for you, my brother and this family. Allow me to pronounce that the ministry of presence. I didn't know how to mourn my brother Raila. I had to come. And now my sister Beryl. I hope you don't mind us keep on coming. Our sister Ida will keep on coming because we feel we are part of this family. The values that hold us together are so deep that they cannot be wished away. They cannot be negotiated away. They are important. May the good Lord rest the soul of our sister Beryl in eternal peace. Erokamano ahinya.
Asante sana Stephen kwa hayo ambayo umesema. Sasa niombe.